Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema kocha wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba tumewashuhudia wakicheza michezo miwili, ambapo Simba mechi yao ya kwanza walicheza katika kile kile cha siku ya Simba Day dhidi ya APR na mnyama Simba akaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo Simba alifungwa na Debora Fernandes Mavambo sambamba na mchezaji anayofahamika kwa jina la Edwin Balua. Na mechi iliyofuatia Simba wamecheza tarehe 8 ya mwezi wa 8 dhidi ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa nusu fainali ngao ya jamii. Sasa kwa mujibu wa kocha FADLU Davids, kile ambacho ameweza kukisema ni kwamba haridhishwi na safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba kwa sababu safu yake imeonekana kuwa butu na haina madhara kwa wapinzani, ambapo kocha huyu ameweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamsajili mchezaji mpya, mchezaji ambaye moja kwa moja atakwenda kusaidiana na mchezaji Steve Mukwala. Fahamu kocha FADLU Davids anapenda mshambuliaji wake anapokuwa mbele awe anafanya kazi ya kupress mpira unapopotea basi aweze kujituma kwa kukimbia ili kuweza kuvuruga mipango ya wapinzani. Sasa kazi hii anaifanya vizuri Steve Mukwala, lakini kwa upande wa Fred Michael Fungafunga inaonekana amepoa kweli kweli. Kwa hiyo kocha huyu ameiomba klabu ya soka ya Simba ingie sokoni iweze kumtafuta mshambuliaji mpya ambaye moja kwa moja atakwenda kusaidiana na Steve Mukwala. Ina maana kwamba kama klabu ya soka ya Simba wakifanikiwa kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo, basi moja kwa moja kuna uwezekano mkubwa wa Fred Michael Fungafunga akavunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba. Ngoja nikwambie kile ambacho ameweza kukisema FADLU Davids, kocha wa klabu ya soka ya Simba, alafu tutakwambia ni mshambuliaji gani ambaye kwa upande mwingine yupo katika rada za Simba kwa sasa. Tunanukuu maneno ya kocha FADLU Davids siku ya leo katika interview ambayo ameifanya kuelekea katika mchezo wao wa kumtafuta mshindi wa tatu ngao ya jamii dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo kocha FADLU Davids ameweza kusema hivi: kama ambavyo nilisema kwenye interview zangu zilizopita, bado tuna shida kwenye eneo la ushambuliaji. Siridhishwi na hali ya sasa na klabu inapambana kupata mshambuliaji atakayekizi zaidi, ila kama hatopatikana nitaendelea kupambana na hawa waliopo. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba klabu ya soka ya Simba kwa sasa inapambana kumtafuta mshambuliaji mpya ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya mchezaji Fred Michael Fungafunga. Sasa habari kufikie ni kwamba kocha FADLU Davids ameweza kulipendekeza jina la mshambuliaji kutokea Ethiopia. Hapa tukienda kumwongelea Abubakar Nasri. Abubakar Nasri ni miongoni mwa top striker katika bara hili la Afrika kwa sababu mchezaji huyu amekipiga katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, ambapo ikumbukwe alianza kucheza soka la kulipwa mnamo tarehe 1 Julai 2019 katika klabu ya Ethiopia Buna, kwa sababu mchezaji huyu ametokea pale Ethiopia, na katika klabu ya Ethiopia Buna akadumu kwa miaka miwili, kwa sababu tarehe 30 Juni 2022 akajiunga na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Abubakar Nasri ni mshambuliaji ambaye anasifika sana nchini Ethiopia kutokana na uhodari wake wa kufunga. Ukimwangalia ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 24, ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la namba 9 na eneo la namba 11 kutokana na kutumia mguu wa kulia na ana skills. Ni mshambuliaji ambaye amekamilika kweli kweli. Kocha FADLU Davids alimuona nchini Afrika Kusini kwa sababu amewahi kufundisha soka nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo amependekeza uongozi wa klabu ya soka Simba umlete kijana huyu mdogo akiamini kwamba ana nguvu za kupress mbele sambamba akisaidiana na Steve Mukwala. Kwa hiyo timu yake itakuwa ikianza kuvuruga mipango ya wapinzani pale mbele tu pindi wanapopoteza mpira. Kwa hiyo ndio hivyo, klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo na mchezaji, kwa sababu habari za ndani kabisa ni kwamba amemaliza mkataba na Mamelodi Sundowns na Simba. Tunaona kutokana na project walionao, basi mchezaji huyu Abubakar Nasri ameweza kuvutiwa nao na timu ya taifa ya Ethiopia. Tunaona mchezaji huyu amekuwa akicheza mpaka sasa, alicheza tarehe 16 Novemba 2019 ndio mechi yake ya kwanza alicheza. Amecheza mechi 21 akifunga magoli 5, na pale nchini Ethiopia anaangaliwa kama kioo cha jamii kwa vijana wengi wanaochipukia kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kucheza soka, na ukiangalia ametoka nje ya mipaka ya Ethiopia akicheza soka la kulipwa pale Afrika Kusini katika klabu kubwa barani Afrika Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ndio hivyo, kocha FADLU Davids aridhishwi na washambuliaji waliopo. Kwa hiyo kwa sasa amelitoa jina la mchezaji Abubakar Nasri. Kama kila kitu kitakwenda sawa, kuna uwezekano mkubwa nyota huyu akatambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba wiki inayokwenda kuanza, kwa sababu ukiangalia usajili unakaribia kufungwa, ambao tarehe 31 ndipo dirisha la usajili linapokwenda kufungwa. Tuambie neno la comment kwa alichokisema Fadlu Davids. Kwa upande wako unakiongelea vipi? Je, Simba kuna haja ya kumsajili au ameendelea kubaki na Fred Meko funga funga? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.